Kwa hivyo nitawapa nafasi wageni wetu wa siku ya leo waweze kujitambulisha, halafu tutazama kwenye mada. Tuanze na wewe hapa.
Asante sana Bi mtangazaji, na wasalimu wasikilizaji wetu, hamjambo. Kwa jina ni Mwalimu Okango Siboi, kiongozi mwandamizi shule za Bukuria papa hapa Kehancha. Asante Bi mtangazaji.
Asante sana kwako.
Asanteni sana wanaonisikiza, asante sana Bi mtangazaji ama Papo Redi kama wanavyokujua. Mimi naitwa Mark Machua, pia ni managing director pale Bukuria Group of Schools, na karibuni kwenye kipindi.
Asante mwalimu.
Thank you very much, our host anchor. By name I'm Olo Frederick, head teacher Bukuria Schools.
Thank you very much, Mr. Olo. Karibuni kwenye kipindi na mimi jina langu ni Emma Koima Gichere almaarufu Madam Purple ama ukipenda Madam P, na karibu kwenye kipindi Maarifa Kileo. Kwa hiyo tutaanza na mada yetu ya kila Jumamosi. Tangu tulipoanza kipindi, Bwana Okango, tumekuwa tukizungumzia swala la junior secondary, manake ni kitu ambacho tumekuwa tukilisubiri kwa hamu na gamu, tukiwa na mambo mengi ambayo hatukuwa tunaielewa kuihusu. Junior secondary imeanza tarehe 30, na katika pitapita zangu mimi mwenyewe hapa na pale niliweza kuona kwamba kuna shule ambazo zilijaribu, kuna shule ambazo hadi Ijumaa ni kana kwamba hakukuwa na wanafunzi, hasa zile shule za umma, kwa sababu kama vile kwa shule za umma hakukuwa na walimu, tunajua hivyo. Wanafunzi wanakwenda shule lakini hakukuwa na walimu. Haya, unakuta huenda shule tayari ilikuwa na wanafunzi 180 na halafu mnaongezewa wanafunzi kutoka kwa shule nyingine, manake kulikuwa na lile agizo kwamba zile shule ambazo hazijafikisha wanafunzi 45 hawangepewa nafasi. Pia vitabu havikuwepo, wengine hawakuwa wanajua wanavaa sare vipi. Sijui wewe Bwana Okango uliweza kuona nini?
Naam, asante sana Bi mtangazaji. Kulingana na mpangilio ambao Wizara ya Elimu ilikuwa imeweka, shule za upili anzilishi zilikuwa zifungue milango yake mnamo siku ya Jumatatu iliyopita tarehe 30 Januari 2023 mwaka huu.
Ndio.
Na kwa kawaida, ni kawaida ya binadamu kuanza kwa kitu huwa na changamoto nyingi sana, na hasa shule zetu zile za umma hapa Kenya. Najua kulikuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu najua kufikia sasa bado kulikuwa na ati ati, kulikuwa na sintofahamu kwa kuanza na kuendelea, kwa sababu kuna maswala kwa mfano ya najua kulikuwa na upungufu, bado kuna mapungufu ya walimu, vitabu na pia labda miundo misingi. Najua pale miundo misingi bado kuna changamoto, na najua kwa upande wa shule zile za kibinafsi wao najua wingi wa hizi shule zilikuwa zimejipanga, na unapata kwamba wingi wa hizi shule masomo yalianza ama shule hizo zilifungua milango yao siku hiyo hiyo ya Jumatatu. Naam.
Sawa sawa Bwana Mark, sijui wewe uliona nini?
Asante sana, wacha niongee kwa niaba ya shule ya Bukuria ambayo tumeanzisha pale Bukuria Junior Secondary JSS. Wanafunzi wameingia na sisi tayari tumeanza masomo, kwa sababu kama vile mwenzangu alivyosema, kuna mwelekeo fulani ambao sisi tulikuwa tumeweka na tumeset standard zetu kuwa pahala fulani. Wacha pia niambie wazazi, kama sasa ambavyo naona wazazi, serikali inasuasua. Ni kweli shule za kibinafsi wamejipanga, lakini shule za umma wanategemea hata sasa pesa ziweze kuingia, watengeneze maabara na mambo mengine ifuate. Kuna wale walimu ambao wameajiliwa 30,000 wanafaa wawe wamo shuleni sasa hivi, na bado unaona kuna kusu, hata wengine hawajui.
Ndio. Ndio. Ukweli.
Unakuta cases zingine, unakuta hata wengine mpaka sasa hivi Bado unaitwa katika zile TSC offices, unaambiwa hapana, tunaona jina lako halipo, limetoka tena.
Ndio.
Na huyo mwalimu ndio anategemewa aende pale junior secondary akafunze, na wewe mtoto wako umewekwa pale.
Aende kufunza.
Unajua Wakenya tunapenda vya bure. Wakati government imesema free education, wacha nirudishe, niseme, nirudie tu ule msemo, nothing is free for free.
Free. Ukweli. Alafu hii ni junior secondary.
Hii ni junior secondary.
Mzazi angejikazakaza tu aone, yani because ni secondary, si kama vile primary tena. Wengi walitarajia, yani wangependa tu ile treatment ya primary ambapo unapeleka mtoto anaenda anasoma tu, unaitishwa 200, unaitishwa 300, na wakienda kukaa kwenye dawati utakuta huenda walikuwa wanakaa wanne, sasa hivi watakaa wanane. Haya, unaenda hata hivyo vitabu ambavyo wanafaa kuvitumia sijui kama vimefika. Walimu wenyewe bado wako kule, hawajui ni wapi wanaenda. Mambo ni kama hayo. Mr. Olo, as the head teacher now of Bukuria Junior Secondary, Bukuria both, yeah, you can now give us the exact report of how you are prepared, especially concerning junior secondary school.
Thank you very much. Allow me begin with the government's preparedness for junior secondary. That the government is prepared enough, but not much. We have a new government currently taking over from the previous government.
Yes.
And we can see that the government is trying to catch up with the routes that were laid by the previous government, of which we can say they're doing well. But we have public schools that mainly depend on the resources that come from the national government. There is a challenge in the public schools because the resources are not yet from the national government, of which they're still waiting. We have got the communication breakdown. You find that the government is communicating maybe a week two, and they want an action.
Imagine. Yes.
You find that the declaration that the junior secondary school is to be hosted in primary schools was communicated a little later, while the primary schools were not much ready for it, though we have got there are classes, but the resources are not there. Secondly, you find that even the case of having a different uniform was communicated 1 week to opening, of which you are now told, design a new uniform.
Wow.
Designing this uniform and communicating to parents till they have this uniform ready 1 week, knowing the economic status of the country and of our parents in public school, generally economic status of Kenya.
Yes. Yeah.
And this has been a challenge to many parents. We thank God for the private schools like Bukuria, where one can go deep into the pocket and have the school equipped. I can courageously say that in Bukuria, we even have the books, the textbooks for junior secondary school.
You have them already.
We already have them, and even as our pupil and our students were presenting, they said that they already learning is on.
Wow. Wow.
And therefore, it is better in private schools than in public schools.
Yeah.
I can say that categorically. Yes.
Yeah, and I think we agree with you. Now, I don't know from your observation from your school, do you see that these students, do they feel like, yes, we've moved from primary school, now we're in secondary school, or psychologically, are they there or they are still in primary school from your students that you have right now?
Yes. Yes. I can say that it is the anxiety is much. And especially if in our case, where we have got the junior secondary in a different section from the primary school.
Wow.
You will find that in most of these our public schools, maybe the class where they learned is where they're now again going to learn, and now it is written junior secondary school.
They are going back, yes.
They don't feel it. It is not in them. Even if you tell them that you are now in secondary, how?
Yes. Yes, yet how?
And I'm in the same school, the same class, the same environment with the same people.
Yet the same space, yes. Yes. Mm-hmm.
So,
In fact, if the student in junior secondary school had a friend in grade 5, they'll still go and play, or do they have a separate breaks?
yes.
I don't know how.
Oh, according to the timetable, their timetable is different from the primary one, and therefore automatically they will have different breaks. But what is not clear with the government up to now is that will these students, the junior secondary, will they again still walk back for lunch as they used to when they were in primary?
Oh. Uh-huh. All right.
While they see their seniors in secondary schools, those normal secondary schools, having their lunch in school, with them you want to tell them to go back for lunch, they don't feel that there is something has changed in them.
Yeah. So basically, we still have a lot to do as a country, as a community, as a society. Thank you very much, Mr. Olo. Msikilizaji, ikiwa ndo unafungulia redio yako, hii ni Maarifa Kileo, ni kipindi kinachojadili kwa kina masala yanayohusiana na elimu, na leo tunazungumzia swala la junior secondary, halafu tutakwenda kwenye maswala mengine ambayo tulikuwa tumekutajia hapo mwanzoni. Ninao wageni watatu ambao ni wasimamizi na walimu wa Bukuria Group of Schools, na ni vyema nikitajia kwamba Bukuria Group of Schools ndiyo shule ambayo utasema ni sponsor ya kipindi cha Maarifa Kileo. Hii ni shule ambayo inathamini sana elimu na ingependa kuwa mstari wa mbele katika kuboresha viwango vya elimu hapa kaunti ya Migori na pia kwenye taifa la Kenya. Ndio maanake tunao mjadala huu ambao unakuwa streamed live pale Facebook. Kwa hivyo tutakwenda kwenye hoja yetu ya pili ambayo ni Bwana Machogu, waziri wa elimu, juma hili alisema jambo ambalo sidhani ni jambo geni, ni jambo ambalo wengine wameweza kulisema. Akawa anasema kwamba ameban zile preps, zile early morning preps na zile za jioni. Mr. Okangu, si kitu cha kwanza, si kitu geni, lakini nilijaribu kuwaelezea wanafunzi fulani hapo, wakawa wanafurahi sana na wanakuwa excited, wanasema hey, angalau tuwe tunaamka saa 1:50 tunanawa uso tunakimbia class. Ikifika 3:45 tunakaa mpaka the following day 7:50. Sijui Bwana Machogu alikuwa anamaanisha nini alipokuwa anasema hivyo kwamba no preps.
Asante sana Bi mtangazaji. Kwa maoni tu nafikiria kwamba wakati waziri ama naam, waziri wetu wa elimu alipotaja maswala ya mafunzo ama masomo yale ya ziada, alikuwa labda anajaribu kupunguza mzigo fulani kwa walimu, ingawaje unajua silabasi ama kulingana na vile mpangilio wa elimu vile umewekwa, tunaamini kwamba lazima kuwe na bidii fulani ya ziada kwa mwanafunzi aweze kukolea, aweze kuongozwa vizuri.
Ndio.
Lazima jambo fulani la ziada ama mambo fulani ya ziada yaweze kutiliwa maanani ama yaweze kutiliwa mkazo. Kwa hivyo yale masomo ya asubuhi hasa nafikiri kwa wale wanafunzi ambao ni wakutwa, najua
Wataathirika ikiwa ni mwalimu atakwenda darasani kufunza kwa wakati huo.
wataathirika kwa njia moja. Naam, naam,
Tutumai kwamba huenda alikuwa anarejelea hilo ama.
naam, kabisa. Na wale wanafunzi ambao ni wabweni, najua yale masomo najua yatakuwepo na yapo, kwa sababu sasa lazima wawe tofauti kidogo na wale wanafunzi wengine. Kuna mambo mengi ambao watapata na wataweza kusaidika zaidi. Kama pale kwetu tuna wanafunzi shule yetu ya upili ya Bukuria na hata ile nyingine, hizi shule zote zetu ni za shule za, kuna wanafunzi wa bweni na kuna wale wanafunzi wa kutwa. Unapata kwamba wale wanafunzi ambao huwa wanaishi pale shuleni, kuna mambo ambao wanasaidika kwa ukaribu na wanasaidika sana. Naam.
Bwana Mark, sijui kama wewe unafikiriaje hili swala pale shuleni pale Bukuria Group of Schools, sijui nyinyi mnafanyaje zile hizo nyakati hizo dons na pale jioni watoto wanafunzwa ama hawafunzi ama wanasoma wenyewe? Halafu sijui wewe unafikiriaje hilo swala. Mimi wakati mwingine Huona kwamba kitu kama hicho kinaposemwa, mtu anaweza akachukulia kwamba ni shule za targeted, hasa wanapotaja hizo za morning preps, hawatasahau kutajia kwamba siku hizi watoto wanaamshwa saa 11, wale wadogo wanaamshwa saa 11 waende shuleni, na hii ni common sana na private schools kwamba lazima mtoto aamke mapema. Ni vigumu sana ukakuta mtoto ambaye anasoma shule ya kibinafsi eti ameenda shuleni saa 1:50 yuko barabarani bado hajafika class. But kwa shule za umma hiyo ni kawaida, ataamka kama labda ni saa 1, sijui ni saa ngapi. Kwa hivyo kwa hilo swala la watoto kuamka mapema na wale wa private kufunzwa hizo nyakati, alafu ina disadvantage wale ambao wako shule ya umma, we utasemaje hapo kama manager wa Bukuria Group of Schools?
Nashukuru. Truth be told. Napenda sana kutumia mifano. Wacha kwanza niseme Bwana Machogu anajua kenye anafanya kwa sababu wanasaikolojia wameketi chini wakaangalia watoto. Maswala kama uliosema ati watoto wanaamshwa mapema. Wacha kwanza niulize wanaoishi Nairobi. Ndio mtoto afike shule, anaamshagwa saa ngapi ili asipatane na jam na maswala mengine ya kimaisha.
Jam. Kweli.
Kenya ni Marekani ndogo, wasiojua. Watu wako katika spidi ya juu sana. Hawa wazazi ni working class wengi. Hata wengi wanapenda sana wakati watoto wamefika shule kwa sababu pale kuna security. Mwalimu anajua kuhandle huyu mtoto. Siku hizi hawa tunaita home managers. Mtoto wa miaka 4 kabla hajaingia shule akiwachwa huko hata wanawekwa ndani ya fridge.
Ukweli.
Wengine washachapwa sana. Mavideo zimejaa mitandaoni, mtoto amechapwa, mwingine analishwa Piriton ili alale mpaka sijui saa ngapi.
Kabisa.
Kwa hivyo wazazi wamefika pahali wakaona shuleni kuna usalama fulani. Niseme ya kwamba pale Bukuria, ama kwanza kabla nifike hapo, Machogu alisema shule za junior na hakuna shule ya mabweni. Hiyo ni kitu serikali, hiyo ndio msemo wa serikali ama policy ya serikali. Wanataka kusema hii watoto hawaendi shule za mabweni, ili hali mimi na wewe najua hiyo si kweli. Sasa sijui nitafungwa kwa kusema ukweli, lakini mimi nasema ukweli uliopo.
Haiwezekani.
Ukweli uliopo ni kwamba kuna shule za bweni kwa sababu tofauti tofauti.
Ndio, hata hizo za serikali zipo za bweni kama hapa kwetu Taranganya boarding primary ile ya wasichana, ya serikali.
Kunazo za bweni. Taranganya High ni ya bweni, ni ya serikali. Ikerege si ya bweni, si ya serikali.
Ikerege boarding primary na ni ya serikali na ni boarding, wanaenda na magodoro.
Sasa tuulize, huyu mzazi anaishi Nairobi, ndiko anafanya kazi, lakini ameona ni afueni mtoto akaingia boarding kwa sababu hana mfanyikazi wa kuachia. Tunataka kuishi Marekani na hatujafika Marekani. Wewe unataka, wewe ndio mama, wewe ndio baba na utafute riziki. Ukiacha huyu mtoto nyumbani ama uache kazi uketi nyumbani, atakayemlisha. So sasa pale kwetu tuna bweni na watoto wetu hawaamki masaa ambayo si yale wanaamkaga kwao. Watoto wadogo wa miaka ya chini wanaingiaga darasani mwendo wa saa 1 ama saa 1:30. Kuanzia hapo mpango mingine inaanza. Lakini tunao watoto wakubwa. Kinachosababisha ukaleta mtoto Bukuria, una sababu yako, na ninapenda kutumia mifano. Je, wote tulikula githeri shuleni?
Ndio.
Walichemsha githeri kwa masaa ngapi?
Oh, hapana, muda mrefu.
2, saa 1 dakika 10. Kwa hivyo tuna watoto githeri shuleni ambao wanahitaji muda mwingi na mwalimu.
Muda mrefu.
Lakini mayai unaipika dakika ngapi?
Dakika 5 ukiweka kwa mafuta.
Vidole vyako je, zatoshana?
Havitoshani.
Uzito ambao kidole kidogo kitachukua kinahitaji muda. Kwa hivyo acheni tusifunge macho na dhana zingine tunasema sijui watoto hawafanani. Lazima tunachukua muda, na ndio walimu wangu pale lazima wachukue muda na watoto. Kwa sababu hata huko darasani kuna ule mtoto utasema hapa ni Pure Africa, atakuuliza mara ya pili, ulisema ni Afrika kiwa ama ni Pure Africa? Sasa urudie tena, nimesema ni Pure Africa Radio ama ni Africa, unaona?
Ndio.
Na kuna ule ulisema mara moja mpaka ashaanza kukasirika, unarudia rudia, lakini kumbe unarudia kwa sababu ya yule mwingine.
Mara moja akashika.
Kwa hivyo Kuna sababu nyingi sana ambazo lazima watoto wafike mapema, walimu wapate muda wa ziada. Je, wamepanga mtaala mzuri sana ndio, na kuna syllabus ambayo inafaa ifuatwe, na kuna maswala fulani inasababisha katika ule muda wao syllabus haishi. Kuna magonjwa, hata walimu wanaugua, watoto wengine hawaji shule, lakini tunafunga macho.
Ukweli.
It is a high time Kenyans tuanze kufuata maswala, tujue sio kila kitu kitakuwa achieved. Hata serikali yenyewe inapanga budget alafu inatuambia inataka subsidiary budget, tuende tukapitishe bungeni. Je, sisi hatuna subsidiary other time?
Time. Ukweli.
Tuacheni uongo. Machogu mimi namsupport ndio. Sio watoto wote watapata tuition. Lakini na pia si ati ni pesa tunataka, na pia tunataka pesa yote, na tunataka pia watoto wapite. Unajua nitafunga ukweli.
Bwana Mark.
Lazima tuseme ukweli. Na mimi nakwambia lete mtoto Bukuria kwa sababu kweli kabisa 6 nitakuwa darasani.
Aha.
Na nikikuwa darasani mtoto wako anafaidika. Mimi sikutayarishi mtoto akae Kehancha, na kutayarishia mtoto aende Marekani, na kutayarishia mtoto akuwe international. Na ni lazima huyo mtoto hata ule slow runner, fast runner, sisi ni walimu tunajua hizo kategori zote na ni wanasaikolojia. Si ati ukishindwa, na si ati mtoto hata CBC naipendea, kila mtoto ana talanta yake.
Ukweli.
Sio kila wote atakuwa namba 1, na sio wote atapata 400, na sio wote atapata exceeding expectation. Lakini kuna kila mtu afunguke kati, tunahitaji time. Hawezi niwekea time ati jioni nisipeleke mtoto field acheze kwa dakika 10.
Ukweli.
Haiwezekani. Wengine hata kutembea shida kwa sababu hatutaki wafanye kazi, wamekuwa coach babies, wale kazi yao ni kuwatch TV.
Kuangalia runinga.
Sasa kabla nimfikishe katika kile kiwango cha kumuonesha Kenya ni kazi, si nitachukua muda na yeye.
Kweli Bwana Mark. Ukweli.
Kwa hivyo mimi hapo pia nina support Machogu na pia na support tukuwe na mambo mengine, to create more time ili mambo zingine hata zinafanyika kwenye society. Mtoto akikuwa engaged na mambo mazuri mazuri kule tunarukaruka sana. Weekend ukitukuta tukicheza na watoto, hakuna wakati atafikiria bangi.
Ukweli. Hata fikiria.
Lakini mwache tu kidogo hivyo, mnataka tuwapee time. Sasa hapo ndio utakuta majanga juu ya majanga.
Ukweli, watatoka shuleni waende kufanya mambo mengine.
Watatoka shuleni wanaenda kulipa video za 5 bob kule town, wana watch mambo zile zinafanyika Kisii. Hiyo ndio mambo sasa unauliza zinatoka wapi? Ni kwa sababu hamtaki tu engage watoto wenu.
Ah, sawa.
Discipline inaanza na walimu.
Asante Bwana Mark. Mr. Ulo, can we say that sometimes we attempt to bring up a lazy generation by making such pronouncements that maybe we ban this, we ban that, we let students be on their own, like we want to grant them more of free time?
Yes.
Could we be attempting to raise a lazy generation, yet that, as you had said, the economy is not getting any better? During our time, we'd buy bread maybe at, I was born long time ago, we'd buy at 20 bob. But we really used to work hard. We would wake up even at 3 and sleep at 11, studying books for a better tomorrow. But right now, a loaf of bread is 60 bob. But we are telling this kid, no, it's okay for you to wake up at 7. It's okay for you to go early to bed. Yet we know where the life of where the economy will be at the time this kid will be an adult.
Or the real life will be
So yeah, are we really giving our kids the best when we talk of such things?
the best.
Instead of saying like maybe let them wake up a little bit earlier, we are saying no, let them sleep more.
Okay, I think what is confusing us as a country is much of psychology.
Mm-hmm.
Again, I'm realizing that maybe I grew up at a period you grew up.
Mm-hmm.
Or much of psychology, the psychology says that sleep is important for the development, for the mental development.
Mm-hmm.
But much sleep is dangerous for the mental development. And one thing I want to tell Kenyans and even anybody listening to us is that you can't work normally and reap abnormally.
Mm-hmm.
For you to get a normal abnormal result, you have to work abnormally.
Plant abnormal. Panda vizuri.
For you to get something different, you must work differently.
Yeah.
But if you work normally,
Kawaida.
Yes.
Expect matokeo ya kawaida.
Yes.
Expect matokeo tu ya kawaida tu.
Yeah, at a comfort zone.
Yes.
Mm-hmm.
And remember, these things do change. What you do today is the opposite of what you will do tomorrow. If you sleep today, be prepared that you will wake up tomorrow. What we have is that these children, there should be a balance between their sleep and their time, the time they spend in classes. In Bukuria School, I can thank my proprietor because he is one who also who has done much or much result in psychology, and he understands mental development together with our teachers. We have got good time and we have grouped the children according to their ages, because mental development, our mind develop according to the age.
Yes.
The much stress my grandfather can accommodate today is different from the stress I can accommodate, is different from the stress that a grade 1 can accommodate.
True.
If you expose a grade 1 to stress now, this child will not accommodate this stress, the much I can accommodate. And if you expose me to the stress that my grandfather can accommodate, I will also not accommodate it. And therefore, we have these children that the lower grades, they have little time, or they are only taught during the day. And even for the preschool, in the afternoon they should be sleep. They should have some time to rest, to sleep.
Siesta.
Yeah. After that time from the morning to lunchtime, the mind has been busy working and developing. Then this child should rest for a moment. That is why if you come to our school, you will find our preschool having mattresses where they rest in the afternoon.
Mm.
And therefore, much of this will lead to mental development, that when this child will now be coming to grade 4, 5, 6, the mind will have developed much. And therefore, I think the government should just allow these children, if they want a better future for them, and even our parents, let us work differently to get a different result.
Yes.
But if you continue working normally as we think, we will get a normal result that will not help us.
Yeah, and we shall be preparing our kids for a future that does not exist. They'll be used to lazing around, lazing around, and then when they are of age, they realize like, what, life is so hard.
Yes.
I need to work.
Yeah.
I need to work extra hard. But that working extra hard, the student when that person was a student or a pupil was not taught in school and will have done a disservice.
Yes.
Thank you for a very, very detailed description of how you do it at Bukuria Group of Schools. Msikilizaji, kama ndo unafungulia redio yako, kipindi ni Maarifa Kileo, tunajadili masuala yanayohusiana na elimu, na hilo limekuwa swala la kuhusiana na kule kuamka na kulala kwa watoto. Kwa hivyo nadhani wewe uta make your own judgment kwamba hilo si swala la kusumbuka sana. Tufanye tu mambo kwa namna ambavyo inastahili. Twende kwenye hoja ya mwisho, Bwana Okango. Kuna hii video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao. Kuna shule moja pale Kisii inaitwa sijui DOK Primary, Itibo DOK Primary School pale Kisii. Kuna wanafunzi ambao waliwapata wanafunzi wengine wa kivulana sijui wakishiriki homosexuality, kwa Kiswahili tunahitaji
Naam, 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 bi mtangazaji. Homosexuality kwa Kiswahili tunaita usenge ama usagaji au ushoga ama wakati mwingine utasikia wengine wanasema uhanithi.
Ndiyo, usenge. Ndiyo. Kwa hiyo hao wanafunzi walipatikana katika sasa ile hali ya ushoga, wanafunzi wenzao waliwaona, wakawashtaki, wakawapeleka kwa walimu.
Naam,
Walimu wakawaambia, hebu fanyeni mlivyokuwa mnafanya. Wakafanya, video ikachukuliwa, ikasambaa, walimu wakapoteza kazi. Jamani, wewe unalichukuaje hilo swali? Hasa tuanze na hawa watoto ambao walikuwa wanafanya hilo tendo, ikakuwa kuwaje hawa ni watoto wadogo na ni vijijini, sio mjini?
naam.
Ikakuwaje kwamba wale watoto wakaweza kujua kwamba ushoga upo na unafanywa hivi?
Asante sana bi mtangazaji. Kwanza kabisa Msikilizaji, ningependa kusema kwamba hii dunia tunayoishi ni dunia ya utandawazi. Hii dunia.